Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Hatukuja kusikiliza uzuri wa watoto wako wala uzuri wa mke wako. Uzuri wa mke wako, uzuri wa mke wangu na ujua mimi. Waumini wangu, waumini hawa wa Mungu hawa hawahitaji hicho kitu, wanahitaji neno. Wamekuja wasikie neno. Wamekuja waelewe neno. Amen. Sasa hawaelewi neno, wanaanza kusikia nusu saa nzima naitumia kutangaza familia yangu. Mimi nimeoa mwanamke mzuri. Si ulioa wewe bwana. Nina watoto wenye akili sana. Si wa kwako bwana. Wengine kwani watoto hawana akili? Kwa hiyo utaona mtu anajisifu. Ukishaona mtu anajisifu, rudi kwenye Isaya sura ya 14. Shetani alivyoanza kujisifu. Anasema nitafanana na Mungu. Hiyo ni tabia ya shetani. Lakini pili, utakuta hakuna ushuhuda, yani uzinzi eneo lile hauwezi kuondoka.
Eneo hilo,
Haiwezi kuondoka. Shetani alipo uzinzi utakuwepo, uasherati utakuwepo. Na atakaye kuwa anafanya uzinzi na uasherati, mtu wa kwanza ni kiongozi.
hilo kanisa.
Kwa sababu Biblia inasema ukimpiga mchungaji kondoo anatawanyika. Biblia inasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Biblia inasema alivyo kuhani ndivyo alivyo muumini wake.
Kuna mchungaji mmoja alisema kwamba ili uweze kufahamu kwamba hilo dhehebu au kanisa hilo ambao mnakusanyika ni la kweli, kiongozi atembee na muumini wake. Lisipovunjika ujue kabisa hilo ni la shetani, likivunjika ujue ni la Mungu. Kuna ukweli gani?
Hapana ukweli huo. Hiyo ni uongo mtupu. Ukishatembea na muumini afu kanisa libaki limesimama, linasimamaje wakati imani umeiharibu? Kwa sababu ibada ya yani okay, ngoja niseme neno hili. Shetani ili apate nguvu mahali popote, cha kwanza anachokifanya ni ngono. Zambi ya zinaa kwenye kanisa ama kwenye madhabahu, sawa? Ile ni nguvu ya shetani inayompa nguvu shetani kufanya kazi.
Kwa lazima ufanye
Lazima zinaa ifanyike. Na ndio maana yoyote anayetumia nguvu za giza, zinaa hawezi kuikwepa. Cha kwanza hicho. Cha pili, hawezi kukwepa uongo. Cha tatu, hawezi kukwepa ubinafsi. Lazima awe mbinafsi. Lazima zini, awe mzinzi, na atakuwa na zini na waumini. Si umeelewa? Mahali popote sisi watumishi wa Bwana tukizini na waumini tunamtumikia shetani. Imeandikwa katika Ufunuo. Yule mama wa makahaba amezini na wafalume. Wafalume ni wakina nani? Kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, wafalume ni sisi wana wa Mungu tuliokombolewa. Anayezini na sisi nani? Shetani. Anazini na wewe kwa namna gani? Kupitia huyu msichana aliyeko kanisani. Wewe kwa nje unamuona ni msichana, kwa ndani sio msichana, kwa ndani shetani yuko ndani. Kwa nje unamuona ni mwanamme, lakini ndani sio mwanamme, shetani yuko ndani ya huyo mtu. Sababu Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, uasherati usitajwe kwetu kamwe. Sasa kama uasherati umekatazwa, and then mimi kiongozi nikafanya uasherati, halafu nikaupalilia makaa kwamba kama kanisa limevunjika hapo ni ya shetani. Yaani ufanye mambo ya shetani alafu kanisa lisimame. Ukifanya kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 anasema watoto wadogo mtu asiwadanganye, mwenye haki ana haki. Sawa? Halafu anaendelea, wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni nini? Ni dhahiri. Wana wa Ibilisi utawajuaje? Tabia za watoto wa shetani ni kama zifuatazo: uongo, uzinzi, uasherati, utapeli, wizi, uvivu, uchoyo, husuda, fitina na mengine yanayofanana hayo. Hizo ni tabia za wana wa nani? Wa shetani. Na hao wana wa shetani hawaendi mbinguni. Tabia za wana wa Mungu: upole, upendo, unyenyekevu, utii, wema, uaminifu, uchapakazi, ukarimu, sawa sawa na kadhalika. Hizo ni tabia za wana wa nani? Wa Mungu. Sasa huyu mtu yuko pale amepewa hizo nguvu za shetani. Unafikiri ndio maana hawawezi kuhubiri habari za Mungu?
Wanahubiri habari za kuchonganisha watu.
Miujiza, miujiza.
Miujiza, miujiza. Na Yesu miujiza ni udanganyifu tu. Yaani ni watu wanaotengeneza kila siku slogan mpya. Si inaeleweka? Yaani wanakaa chini kuitafuta jamii inapita matatizo gani, wanaibuka na hiyo slogan. Kesho ni siku ya kutoka gizani. Jamii inapita kwenye ukame fulani, wanaambiwa kesho ni siku ya kutoka gizani. Matatizo duniani hayawezi kuisha kwa siku moja, kwa sababu matatizo pia ni shule. Changamoto haziwezi kuisha kwa siku moja, kwa sababu changamoto ni fursa. Sasa huyu anakwambia changamoto zote zitaisha kwako kesho. Halafu kesho anamaliza kukuhubiri, kesho tena anakwambia mapito yako yote yanaisha. Sasa wewe uliniambia jana kwamba changamoto zote zimeisha. Leo tena kuna mapito. Ni watu wa kutengeneza kauli mbiu kila kukicha. Kauli mbiu. Neno alihubiriwi ni kauli, wanatafuta vimistari vinavyotengeneza kauli mbiu. Ukishaanza kuona mchungaji unatengeneza kauli mbiu, kauli mbiu, wewe Yesu hayupo ndani yako.
Mchungaji, naona somo ni refu sana, labda tu tuambie nini waumini ambao wanakusikiliza, lakini pia Watanzania wote na wale wote ambao wanakusikiliza duniani kote,
Mimi nikushukuru mwandishi kwa kufika. Mungu akubariki sana na karibu tena. Umesema tuwaambie nini wanaotusikiliza, waumini na watu wote huko duniani? Cha kwanza, wasome Biblia kwa bidii, yenyewe ina majibu yote.
kwamba ina majibu yote.
Cha pili, wamuombe Roho Mtakatifu kwa sababu ndio mwalimu wa kila kitu. Atawafundisha kuielewa Biblia. Wasitegemee kutafasiriwa kila kitu. Wasitegemee kuhubiriwa kila kitu. Wasitegemee. Dunia tulionayo ni dunia yenye ubinafsi. Kwa hiyo ni bora ukajitafutia mbingu hiyo nani kusoma Biblia. Lakini cha tatu, watafute safari ya mbinguni. Wakazane kwenye kuitunza imani ili tufike kwetu mbinguni. Majira sio mazuri sana, ni nyakati hizi za hatari. Kwa hiyo cha tatu hicho nimesema, wajue tuna safari ya kwenda mbinguni. Cha nne, wajue Mungu hatanii, hukumu ipo. Ipo. Cha tano, wapate kujua roho za udanganyifu na namna zinavyofanya kazi. Cha mwisho, wamtukuze Mungu kuliko mali.
Wamtukuze Mungu kuliko mali.
Yeah. Wamtukuze Mungu kuliko mali. Wakifanya hivyo, hata kujaribiwa kutaondoka. Tamaa itakuwa haipo. Yaani simfati Mungu kwa sababu nataka anipe kitu. Mimi nataka uzima milele. Halafu ndani ya hicho amesema katika Ayubu 22:21, mjue sana Bwana Mungu afu ndio mema yatakuja. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo ni Mungu. Kwa kufanya hivyo, na wajiepushe na madhehebu yanayoelekeza kabisa motoni moja kwa moja. Kama hilo la huyo ndugu tulikuwa tunajaribu kulijadili kidogo. Hilo ni dhehebu linaelekeza motoni moja kwa moja. Jiepushe, usiende. Kwa sababu saa nyingine tunaweza tukawa tunamshutumu yule bwana, lakini hajamfunga mtu kamba.
Unaenda mwenyewe.
Unaenda mwenyewe kwa hiari yako. Kwa hiyo watu wasiende. Wale watu wakose, watu wakose soko, shetani akose soko. Maana anaendelea kutamba kwa sababu ana soko. Sasa hawa watu wasikilizaji, watu wote duniani, hebu hayo madhehebu yenye mafundisho ya shetani yaacheni. Mungu yuko kazini na Mungu ana hasira. Ana upendo lakini ana hasira. Na siku ya hasira yake hakuna atakayesimama mbele yake. Kwa hiyo mimi ombi langu na nafikiri la mwisho kabisa, wachungaji na walimu na wainjilisti na mitume wa kweli na manabii wa kweli waifundishe kweli bila kuogopa. Bila kuogopa dhiki ya aina yoyote, bila kuogopa njaa ya aina yoyote. Paulo anasema kitakachotutenga na upendo wa Mungu ni nini? Dhiki, njaa, uchi, kukosa fedha. Hubirini injili, tuhubiri injili bila kuogopa chochote, bila kuhofu chochote, kwamba tujue tu kwamba kuna siku tutatoa hesabu mbele za Mungu. Kwa hiyo tukihubiri injili na kufundisha kweli, tutawapunguza watu kwenda jehanamu. Tutawapunguza watu kwenda kwa manabii wa uongo, mitume wa uongo, Wainjilisti wa uongo, wachungaji wa uongo, Makristo wa uongo, tutawapunguza kutoka huko na watasimama na kujua iliyo kweli. Wakijua iliyo kweli, shetani amekosa watu. Ni hayo ndugu msikilizaji na mtangazaji wangu.
Nashukuru sana.
Amen.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na mchungaji Daudi Kaisi. Au sio bwana, amezungumza mambo mengi sana. Nikusihi tu endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu ya Maks Media, uendelee kupata vitu vingi, mikasa na yale yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Tumejikita sana kwenye jamii kwa sababu ndiyo inayotuzunguka. Yes, hii ni Maks Media.